We, niaje niaje kama kawa kama dawa hapa J to the T, ukipenda JT Mzee. Na show kama ninavyowaambia kila siku, show ni kubwa. The Upcoming, we get to host all upcoming talents, mention DJs, actors, actresses. We also have footballers. I always tell you we have a big field here. Tunaweza waleta hapa mkacheza kandanda kiu Ronaldo Ronaldo kama wanavyowaambia kila siku. Na leo niko na msanii ambaye anachipuka. And you guys, if you have a talent, always I tell you, ingia katika Facebook page yetu ni The Upcoming, Instagram The Upcoming, everything The Upcoming. All my page JT Mzeya, Instagram, Facebook and everything, Twitter. Na show ni kubwa. Najua kuna wengi wanauliza leo kwa nini ako na shades? Yaani leo naita shade day. Yaani naita shade day aje? Yaani siku ya kuvaa miwani ama vipi? Ni swag. Tuko naye Bobo Rider.
Yeah man, yeah man.
Karibu, karibu kwa show daddy.
Wagwan, wagwan man.
Bobo Rider, msanii ambaye anachipuka.
Midea man. Yeah man.
Kwa nini ukajiita Bobo Rider?
Bobo Rider ni majina mawili, zilikuwa majina zangu mwanzo. Bobo ilikuwa jina kutoka Bobo Shanti. Nikiwa seko kidogo nilikuwa najiita Bobo Shanti, ambapo nilikuwa mrasta, yani wale wasee wale wa Kongo, wale wa rasta, na nilikuwa pia nimeweka dread dread hivi kidogo.
Yep. Mnati. Aha. Kwa hivyo majina yako kamili ni gani yale yako kwa ID ama kitambulisho ukipenda?
Majina zangu kamili ni Francis Gudha.
Francis Ngudha.
Yeah man. Hiyo hata
Muziki ulianzia wapi dadi?
muziki sasa, nilipoenda campus nilianza kurekodi rhythms, ndio jamaa wakaanza kuniita Rhythm Rider, and I choose to the two names, Bobo Shanti, Rhythm Rider.
So mziki wako genre, what kind of genre? Naona ni Jamaica, Jamaica umekuingia sana.
Mostly I do dancehall things, dancehall.
You do dancer. Tuongelee kuhusu nyimbo yako ambao unaipenda labda Partisan.
Partizan is my second song.
Aha.
Kuna ngoma ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Holiday.
Yep.
Holiday ni ngoma ndo yenye ilinitoa, ndio nikaanza kujulikana pale Mombasani. Holiday yama ndio ilikuwa ngoma ya kwanza.
Kama ngoma yako ya kwanza. Yeah.
Hiyo time nilikuwa najiita Rhythm Rider.
Yeah man. Aha.
Nilikuwa na record ma rhythms kali kali, najicompare mi mwenyewe na wasee kama kina Binman, kina Shaggy, hizo rhythm kali kali.
Yeah man. Yeah man. Aha. Aha. Aha.
But kuna msee tulikuwa tunasoma naye hapo hivi, alikuwa DJ pale Pwani FM. Na huyu jamaa alikuja akasikiza hiyo ngoma yangu Holiday, akaipenda sana, akaamua kuipromote pale kwa redio, akasema hii ngoma naona ni nzuri. Na kutoka hapo ndo Bobo Rider akaanza sasa kwa industry vizuri.
Wewe ulijuaje una kipaji? Ulijuaje okay, I can sing, I can do dance, all I can do all sorts of genre?
Nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda kuimba zile ngoma ngoma tu, yani saa zote nakaa tu ni muziki tu. Muziki nilikuwa nataka kuandika hata za kinyumbani pia nilikuwa naandika, but hizo time sikuwa na mahali naweza enda rekodi. Sasa after some time, after kwenda kampo ndo sasa nikapata studio mahali unaweza rekodi ile music yako.
Sawa mtazamaji, nataka tuangalie nyimbo yake kidogo hiyo ya Partisan, na nimekwambia umesema tuangalie Holiday ama Partisan.
Holiday, Holiday my brother. Oh, Partizan tunaweza ongelea sasa yenye tulikuwa tunaongelelea ni Holiday ambayo ndo ilinitoa.
Nataka tuangalie so tu watch. So tuangalie nyimbo yako ya kwanza Holiday.
Yeah, ngoma yangu ya kwanza Holiday.
Alafu tutakuwa tukimalizia sasa ile tutakuwa tukimalizia tutaona nyimbo yake ya mwisho yenye ame release, anasema ame release soon. So tutakuwa tukicompare ana grow ama bado. Kwa hivyo wacha tuangalie kwanza hiyo nyimbo yake ya kwanza Holiday, alafu tutakuwa tukirudi baada ya muda si mrefu. Nimekwambia usiondoke na usiende mahali. Don't touch that dial. We'll be back.
Bobo Rider, I say, it's an holiday. Let's go to the beach. Come over, turn over, jump over, today's an holiday. Come over, turn over, jump over, today's an holiday. Come over, turn over, jump over, today's an holiday. Come over, turn over, jump over, today's an holiday. Follow me now, remember most high when you go for party. Everything them good like a Sunday. Are you ready now? Now we go start it. Move a foot to the left, to the right. Swim, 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 swim.
Yeah, welcome back.
The Upcoming show kubwa ambapo we get to showcase all upcoming talents. You've seen that's a talent that is growing. Sijui kama ana kipaji ama hana. Unaonaje? Tuko naye hapa Bobo Rider ambaye ni upcoming talent.
Yeah, man. Yeah, man.
Na umeona nyimbo yake pale kidogo, na amesema anataka pia muone Party Zone ambayo itakuwa tukimalizia, tutaiunganisha pale Party Zone na nyimbo yake latest ambayo amedrop, na nataka nione views zenyu katika mtandao ama social media. Our social media, our Facebook page is The Upcoming JT Mzeya, Facebook, Twitter, Instagram, all The Upcoming or JT Mzeya. Get to talk to us. If you have a talent, we're gonna bring you here and we showcase to the world. Bobo Rider, nyimbo kali.
Yeah, man, yeah, man.
5 years from now, where do you see yourself?
5 years, I think I'll be one of the big mans from Jamaica.
One of the Beenie Mans. Huh?
All people like conscious, man. But if I cannot, me not smoke ganja, man.
But I hope you don't smoke ganja, do you? Oh, all right. So hizi lyrics zinatokanga wapi?
Yeah,
Ukilala tu hivi usiku?
it's something inbuilt by the Most High.
Ah.
Yeah, man. Mostly me, I do writing, huwanga naandika zile lyrics zangu, but choruses, they normally come automatic according to what I think about.
Okay.
If I think of partying, I just sing about party.
Who's your role model here in Kenya?
My role model here in Kenya.
Mm.
In Kenya, man, I can see Wyre. Wyre is one of the love child, man.
Why the love child? Outside Kenya?
Outside Kenya, man, I can talk about Jamaica. You know, it's my stuff, man. That's what I do, man. Jamaica.
Jamaica.
Yeah, Jamaica there. I used to follow Big Boy, Beenie Man.
Given a chance, who would you want to do a collab with?
In Kenya or in Jamaica?
In Kenya especially.
In Kenya, maybe I can do with Wyre.
Why?
Wyre is the best, man.
So these people, if you're given a chance at outside the country, I'm sure you're going to pick Beenie Man.
I can do. Yeah, I can, obvious, man.
Which is your biggest challenge that you face as an upcoming artist?
As an upcoming artist, man, challenges are full, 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 man. You see, like a music promotion, this is the biggest challenge we have ever, every upcoming artist gets.
Yeah. Cash-wise, yeah.
Cash is also another problem because without cash, you cannot promote the music.
So apart from music, what else do you do?
Yeah, I'm an engineer in profession, man.
So where exactly can your music be found? In YouTube?
Mostly you can get my music on YouTube. You just search Bobo Rider.
That has been Bobo Rider na muziki yake pale mmeona. Nataka tukimalizia, manake tumemalizia na yeye kwanza. We are bringing you another artist in our show because we don't give you the satisfaction of watching our show. Nataka niwaletee pia gwiji kidogo kwa show ambaye atakuwa akiwaelezea kidogo pia mziki, journey yake, lakini huwa tuna have fun sana. Huyu amekuwa Bobo Rider, nataka tuone nyimbo yake ambayo amesema Party Zone, lazima tuiwatch kidogo na tuone pia nyimbo yake ambayo ana release, ame release like 2 days.
Yeah.
Do you have something else?
Mtu wangu, kuna hiyo ngoma yangu latest inaitwa Ndani ya Chupa. Ndani ya Chupa is a song I meant so that I can prove myself I can also do something different from dancehall thing.
Different from dancehall. Let's see if he's got this talent ama is growing or is not growing. Support these talents, guys. Support these talents because without you, your support, without you requesting for their songs, then they cannot be where other people are.
Yeah, man.
This is The Upcoming. Let's watch these songs and we're gonna be back. So don't go away. Stay tuned.
Sakata ya mtoto msupa ndani ya supa kunieka ndani ya chupa. Pale pale Nairobi ndani ya supa napata na mtoto mzuri, sema msupa, kaninulia chipo ndani ya supa, kanilipia tiko ya kwenda Huruma. Tulifika kwa nyumba na huyo msupa kanionyesha ukweli ukweli, hawezi nitupa. Bobo Rider mi mshenzi, nikajipa kipenzi, nikakunjwa kishenzi ndani ya chupa.